Eh? How?
Ah, unajua vile aliniuliza uko really kwa ndoa, nikamwambia yes, uko really, but huwezi nichukua tu hivyo kwa njia, lazima tufanye harusi. Yes.
Then
Then akasema really really, nikamwambia tuende nyumbani uongee na wazazi. Wazazi akitikia hivyo. Yes.
na akakuja akakubalika nini?
Yes.
When was the last time mumeongea na Nico?
Haya, tuliongea na yeye leo.
Leo.
Yes.
Mlikuwa mnaongelea nini?
Hey, jua tu hali kama uko ready na harusi.
Eh,
Yes, ameniambia harusi nimebaki tu one month.
one man.
Nikafurahia sana.
Nilikuwa naambiwa inafaa.
Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer. G Amini offer is now here.
Jiamini offer is now here.
Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Hodari, tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. I hope uko sawa, eh? Let's just start. Tusichelewe zaidi ya hapo. Wow, I think ulifika mapema on time vizuri. Si ndio? Aha, so we're here to talk, eh? We actually live on camera too. Ulikuwa umeshaanza kurun, eh? No, we are actually live on camera. Si ndio?
Yes.
Ushajipata kwa kamera tena?
No.
It's the first time.
Yes, hiyo ni siku ya kwanza watu kuniona kwa kamera.
Ah. Eh.
But I love it, I like it.
You like it?
Yes.
At least utajiona kwa news.
Ndio.
So, hebu jiintroduce maybe the people because they are watching you.
Haya, mimi naitwa Jennifer.
Uh-huh.
Hi.
So you're here because unaona venye tunaongea saa hii.
Yes.
I love talking to people. I'm Stano myself.
Yes.
Do you know where I got your number?
No.
Why?
Hata nashangaa sana ukinipigia. Nikashindwa, ai, nani? But asante Mungu.
Nikikusikiza vizuri na kusikia you are a Ajaber.
Yes.
The Ajaber from Nyanza.
From Nyanza.
Ah, wow. And Nyar what?
Nyakoyugi.
Nyar
Koyugi.
Koyugi.
Yes.
Msichana mrembo from Oyugis.
Oyugis.
Ah, hiyo ni place najua napenda sana, eh? So we are here to talk, sawa?
Yes.
We are not here for fights.
Yes.
We are here for a very peaceful thing, eh? The first time when ulikuja hapa hivi ukapata kamera, what came to your mind?
Hi. Vile nilikuja nikapata kamera. Nikaanza kushangaa ni nini inaendelea. Nikaona hey Mungu, unitendee mtu anione kwa kamera nifurahie kwa furaha yote.
So, isipokuwa photoshoot, have you ever found yourself in any camera? Hata kama tuseme ilikuwa ni mazishi, ni harusi, ni nini?
No.
Hujai?
Sijawahi.
Ah, so you're excited to be here.
Yes. Yes.
Wow, I'm also excited to have you around. Eh?
Yes.
Jennifer, I was being informed that you're having a wedding.
Wallahi, surely.
True.
True.
That's how I actually have called you.
Yes.
Nimekuita juu ya harusi yako.
Yes.
Ah. Hebu niambie more about it.
Hey.
Hii harusi yangu vile tulipanga, vile nilipanga, ni furaha kwangu. Imagine vile watu wataniona nimefanya harusi kwa village yetu. Mimi ni msichana ya kwanza kufanya harusi. Hata ni furaha kwa wazazi wangu, hata mama yangu atafurahi sana. Kwa masista zangu mimi ndio ya kwanza. Yes.
Ah, mpaka kwa kijiji mzima.
Yes. Mimi tu ndio ya kwanza.
Who is marrying you?
Niko.
Nico. Wow, mlimeetaje na hebu ni
Hai. Vile nilienda kuwatch ball. Hai, kumbe Niko pia alikuja kuwatch ball.
Ulikuwa unawatchia ball wapi? Kwa resort, kwa restaurant ama?
Hai, niko hai kwa restaurant tu.
Ah.
Yes.
Aha.
Akaona msichana mrembo.
Wewe ni wa timu gani?
Huyu ni Arsenal damu. Akaona msichana mrembo amekaa huko na masista. Akatuma wait.
You are with your sister.
Yes, yes. Akatuma waiter niite ule msichana.
Aha. Aha.
Nikamwambia ni nani ule, nani ananiita? Akaniambia hebu angalia nyuma, nikaangalia, akanipointia ni ule. Nikamwambia akuje mahali niko. Niko akakuja. Akaniambia ni aje msichana? Nikamwambia poa. Naweza kaa? Nikamwambia karibu kae. Unakunywa nini? Natumia soda. Hivyo tu. Tumeongea, akaniambia unaweza pea namba yako? Nikamwambia namba yangu tu. Ngojea nitakupea. Sister yangu akaniambia mpe tu namba. Nikampea Niko namba. Kesho Niko kanicall. Kaniambia hi. Huko nikamwambia sasa hii nimeenda job. Nikitoka job nitakupigia. Yes. Nikitoka job nikapigia Niko, hi Niko, umetoka job? Nimetoka job. Tunaweza meet sasa. Niko kaniambia eh. Niko kanipeleka lunch, tukakula, akanibuyia kuku.
Kwani hiyo siku ulikuwa umetoka mapema?
Yes.
Eh, ama ulitoka juu yake?
Ah, si juu yake, nilitoka tu mapema.
Eh.
Yes.
Hebu nikuulize, wewe venye uliona Nico, were you attracted to him?
Ha. Unajua ukiona mtu mgeni kwako, lakini unajua pia love ni roho. Nikamcover. Nikamwambia yes.
Na sahi so far mmedate for how long?
Hi, 3 years.
3 years.
Yes.
How have been the journey ya 3 years?
Hi. Tumeenda smart. Yes, mpaka tumepanga harusi, ameenda kwetu.
Oh, ameenda kwenu?
Yes, ameenda.
Lini?
Alienda last week.
Last week.
Yes.
Oh.
Akaongea na wazazi.
Uh-huh.
Yes.
How was it?
Ah, ilikuwa smart.
Alienda Oyugis.
Yes.
Uh-huh. How was it? How was it? Hebu nieleze hiyo journey.
Ah, jana ilikuwa smart. Mama yangu akaniambia, hey, huyu ni nani kwako? Nikamwambia huyu ni cousin wangu. Hi. Nikamwambia mama, thank you. Mimi nimepata mzee, tunapanga ndoa. Mama yangu akaniambia, unapanga ndoa mtoto wangu? Nikamwambia really mama, tumepanga ndoa, tumepanga harusi. Yes.
Wow. Nilikuwa nimekwambia upigie your mama kuje.
Yes.
Where is she?
Mamangu.
Ama bado ako kwa njia?
Bado kwa njia nakuja na. Yes.
So she will be coming.
Yes.
Okay. Tulikuwa na Nico. Nico hata ni yeye amefanya tufanye hii interview.
Yes.
That guy loves you, right?
Why? Walai.
That guy loves
Well,
you. Do you believe he loves
no, I don't believe, but I believe it.
you? You don't believe na unafanya harusi?
Hey, unajua love?
Eh.
But mi napenda Nico sana.
Eh.
More than that, more than him.
Wewe unampenda kuliko venye anakupenda.
Yes.
Kwa nini?
Ai, namlove sana.
Mbona? Unampendea nini?
Nampenda tu.
Unampendea nini hasa?
Ah, mi nampendea tu vile anaongea, vile yes, but mi nampenda tu.
Just love the guy.
Yes.
Naturally ile tu.
Very much. Yes.
Si ati ni ile ya kuforce.
Mm-mm. No, no.
Na sasa hebu niuliza, who came up with the idea ya harusi?
Harusi. Mimi nilimwambia Nico kama Korili anataka kunioa, lazima tufanye harusi. 'Cause mimi napenda harusi sana. Yes.
You are admiring a wedding.
Harusi sana.
Ah. Na sasa hapa penye mutameet kwa restaurant, akikuuliza utakunywa nini? How did you guys end up now ku decide ni harusi? Juu hizo nazo mingi, kuna ma one night stand pahali. Huh? How?
Ah, unajua vile aliniuliza uko really kukaa kwa ndoa? Nikamwambia yes, uko really, but huwezi nichukua tu hivyo kwa njia, lazima tufanye harusi. Yes.
Then
Then akasema really? Really. Nikamwambia tuende nyumbani uongee na wazazi. Wazazi akitikia hivyo. Yes.
Na akakuja akakubalika nini?
Yes.
When was the last time mumeongea na Nico?
Haya, tuliongea na yeye leo.
Leo.
Yes.
Mlikuwa mnaongelea nini?
Haya, jua tu hali. Kama uko ready na harusi. Yes, ameniambia harusi nimebaki tu 1 month.
One man.
Nikafurahia sana.
Nilikuwa naambiwa inafanyika on 30th Dec.
Yes.
Ah, what's the preparation? Hebu nichoree picha ya venye mumeandaa hii harusi.
Haya, harusi iko tamu. Kila kitu iko sawa. So mimi nangoja tu hiyo tarehe ifike. Yes.
Na si you take an opportunity to welcome our fans and our viewers to your wedding.
Ay, mafans iko.
Waangalie pale waambie karibu.
Mafans karibu, welcome kwa harusi yangu. Yes.
Ah, unawakaribisha.
Wageni waingie wote. Yes.
So is it for invites only? Is it a public wedding, a private wedding?
Ay, ni public.
Ah.
Yes, kila mtu aone, hadi watu wa kijiji.
Maadui waibike.
Wadui, si ndio?
Wataka kuaibisha maadui kwa nini?
Ai, unajua maadui. Mimi niko na furaha sana. Yes, maadui aone kumbe huyu anaweza fanya harusi.
Okay, hebu fanya hivi. Hebu niulize hivi.
Yes.
Nico ashafanya engagement, asha propose.
Engage. No.
Ndio hii, fanya hivi. Fanya hivi. Si unaona already asha propose.
Yes.
Ah. Ni Nico amepropose?
Yes.
How did it happen?
Nothing.
Hmm?
Nothing.
Alipropose aje?
So niliambia tu leta tu nikuweke tujue tuko really harusi. Yes. Tuko really na kulove. Yes.
Si ati ni ile ati ilikuwa ati hakukusurprise, haikuwa surprise.
Ilikuwa surprise, akaniambia babe, ndio hii. Nikamwambia wow. Kumbe ni really. Nikaka surprise. Nikakimbia nikapeleka masasi wangu, ona. Ni really my sister, really. Yes.
Ah. Unaweza ambia Nico nini?
Naweza mwambia Nico nampenda. Jichunge, tungoje wedding yetu kwa smart. Yes.
Wewe ushaenda kwa kina Nico?
Kina Nico? Yes.
Umeenda mara ngapi?
Sasa nimeenda kitu kama mara pili.
Mara mbili.
Yes.
Ah. Wazazi walikupokea aje?
Ayo, alinikaribisha. Yes. Kuona kitu mbaya.
Watu wengi hufanya harusi juu ya mimba. Uko na mimba?
Ai, mimi sina mimba.
So it's a holy wedding.
Yes.
Virgin and a virgin ama?
Yes.
Eh?
Yes.
Virgin and a virgin?
Virgin and a virgin.
You're a virgin?
Yes.
And Nico is a virgin?
Yes.
Okay. I don't know. Sitaki niongee sana. So, Nico alikwambia jana tulikuwa na yeye.
Nico?
Na wewe ulimwambia unakuja huku? Kwa nini? Mbona yeye hukuambia na wewe hukumwambia?
Nikamwambia kwa sababu mimi nimepata simu for emergency. Yes.
An emergency.
Yes.
Ukaambia unatakikana kwa TV.
Nikakimbia kwa TV.
So jana tulikuwa na Nico. Na ndio maana nimekuita hapa. Wewe ukifikiria nimekuita kwa nini?
Mimi hiyo kitu iko kwa akili yangu, hata sikujua ni nini, but yes.
Lakini unajua kuna ile kufikiria tu unajua sijaitwa tuongelelee biashara. Sijaitwa tuongelelee Raila Amolo Odinga. Nimeitwa tuongelelee nini?
Hai, mimi nilikuwa najua umeniita juu to prepare wedding. Unajua wedding sasa urafiki ya Nico.
Ama ulidhania sisi ndio videographer yenye atakuwa kwa hiyo harusi?
Yes.
Eh?
Yes.
Na si ungemuinform umwambie videographer wa harusi wana
So nitamwambia nikirudi.
na saa hii akikuona live, labda anafuata live.
Akiona life. Hakuna kitu atafanya, si hata yeye pia atafurahia. Yes.
Okay, so I'm having Nico around, eh?
Yes.
Na Nico will be coming here to join us, eh? Lakini there is an issue. Have you and Nico had any issue?
No.
Hamjakuwa na any point yenye kuna kashida?
No.
Love imekuwa sawa, preparations imekuwa sawa, hakuna hata red flag umeona?
Kabisa. Kabisa hakuna.
None.
Nani kabisa.
Kabisa.
What if sahi usikie harusi inasimama? What could you do?
Hai. Sijui naweza fanya nini.
Eh?
Sijui naweza fanya nini.
Kwa nini?
Hai. Sijui naweza fanya nini. Kwa sababu mimi harusi yangu. Hai, sijui naweza fanya nini, siwezi ongea.
Saa hii mtu akupigie simu akwambie, na ama niko akupigie simu akwambie simamisha hiyo harusi immediately.
Siwezi.
What could you do?
Ai, siwezi. Ai, lazima nijue kwa nini. Kwa nini hakuniambia mapema? Na sasa imebaki 1 month. Why?
What if kutokea kikitu tu na harusi isimame?
Hai. Sidhani Niko hawezi fanya hivyo. Haiwezi.
Najua ni kitu haiwezi fanyika, lakini hebu nipe tu labda three reasons zenye zinaweza sema wewe mwenyewe tu, zenye zinaweza fanya wewe mwenyewe tu uamue hata ni mimi nasimamisha hii harusi, hata sio mtu mwingine. Three reasons yenye inaweza fanya upigie Niko simu hivi umwambie Niko, hiyo harusi siendelei nayo tena, jipange na maisha yako.
Unajua? Hai, saa hii siwezi kumpigia kwa sijui ni nini inaendelea. Cause
Hebu nipe tu tuseme scenario tu tatu. Moja si ni kifo. Kifo ikiweza tokea harusi siwezi endelea.
Hey.
Haya, ya pili,
Pili mimba.
ukiweza shika mimba harusi haiwezi endelea.
Yes.
Kwa nini?
Hey, mimba haiwezi fanya harusi kama sasa utaendelea aje na mimba?
Wewe ukishika mimba hamwezi endelea na harusi. Mimba yenye si ya Niko. Ama unamaanisha nini?
Kama ni mimba yangu? Ai, mimba si ya Niko hapana. Niko hawezi fanya kitu kama hiyo. Hawezi.
Like, okay, ya tatu.
Na tatu, sioni kitu inafanya tusimamishe harusi. Hapana.
Hii harusi lazima iendelee mbele, either watake wasitake.
Iendelee kabisa. Hivyo tu.
Hakuna tu ex yenye huwa tukisikia unataka kufanya harusi tunaweza kukupigia simu.
Hata sitaki kusikia hiyo. Harusi yangu lazima iendelee na tumalize eti.
Though ni virgin. Though ni virgin.
Hivyo tu.
So una ex.
Sina.
Okay. Haya. I wish huwe unatazama Pastor Show. I wish tu. Juu sahii ungekuwa unajua ni kwa nini nimekuitia hapa. Ndio si kitu mbaya. Hakuna kitu haiwezi ongelelewa na ishe. Hata harusi inaweza ongelelewa na harusi ishe. Hiyo haifanyiki.
Hata mimi nilikuwa natamani tu uniambie nijue umeniita nini ndio nikirudi nimwambie Niko nilienda huko hivi hivi nilikuwa naendelea.
Do you have any history of blood pressure or roho kukimbia? Hauna? Kwa hivyo any news wewe unaweza pokea tu vizuri tu.
Kama news poa nitapokea. Kama news mbaya inalingana. Yes, but nitapokea tu good news. Yes, any news.
Utapokea tu.
Yes.
Hebu ambia Niko kitu tu before akuje. Mwambie tu through the camera kulingana na kenye nimekuguzia.
Before Niko kuje. Niko mimi niko kwa kamera. Ukikuja naomba nipokee good news. Si bad news. Yes.
Unaomba upokee nini?
Good news.
Na zikikuja zikiwa bad news?
Pia Mungu bali nitapokea. Yes.
Utapokea na mwachane.
No. Hatuwezi achana. Hatuwezi.
Hamwezi, haiwezi.
Kabisa hatuwezekani. Yes.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Of course, you're watching Pastor Show. I was hanging around with Jennifer. Hiyo jina tamu ilitoka wapi for Jennifer?
Hey, hiyo jina tamu mama yangu ndio ilitoa. Yes.
Okay, this is Pastor Show. Let's meet in a bit. Lakini Niko alikuwa anafaa kukuambia alikuwa. What's up? What's up? What's up? What's wrong? Of course. This time round mmeniambia sana, where can we get some good quality cars? Gari ambazo zitakuja with good pricing na gari ambazo ni affordable, gari ambazo ni gari za kazi. Now I have Toyota Noah. It's here with us. Good prices, watu wangu, eh? This one is a lady owned, so definitely you know the quality. Amazing, manze. The car is ready for viewing. The car has everything. You just need to come and see it. I don't know. Hii nayo ni ya kazi ya biashara, gari ya familia ndio hapa hivi. Gari ambayo inakunywa mafuta kidogo is a 2014 model, eh. Just come immediately, grab this one haraka haraka tu sana ndio niwaletee the next one. Wow guys, this house is up for sale.
At the heart of Thika town is a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow!